Benki ya CRDB ilianzisha programu maalum iitwayo Keti Jifunze yenye lengo la kugawa madawati katika shule kupitia halmashauri mbalimbali nchini kuwaboreshea wanafunzi mazingira ya kujifunza na kuwapa walimu motisha na urahisi wa kufundisha wanafunzi wakiwa wamekaa kwa utulivu. Kwa miaka ya hivi karibuni, serikali imeelekeza juhudi kubwa katika kujenga shule na madarasa mapya ili kuhakikisha kila mtoto anayestahili kusoma anapata haki hiyo za msingi mpaka kidato cha sita. Hata hivyo, shule nyingi za serikali nchini zina upungufu wa madawati, hivyo kuhitaji ushiriki wa kila mmoja wetu katika jamii kuchangia, na benki ya CRDB ipo mstari wa mbele kufanya hivyo, na kinachofanyika leo ni ushahidi wa wazi wa kuiunga serikali yetu mkono. Madawati haya 50 na viti vinavyokabidhiwa leo tunaamini vitasaidia kupunguza kero iliyopo. Tunaamini vijana hawa wakipata elimu bora tunaandaa viongozi wa taifa hili kwa miaka ijayo, kwani elimu ndiyo msingi wa maendeleo ya mafanikio ya jamii yoyote duniani. Juhudi hizi zimekuwa endelevu ili kuweka mazingira rafiki kwa mtoto wa Kitanzania kusoma na kujifunza kwa utulivu, kumwandaa kutimiza ndoto zake, kwani bila kufanya hivyo itakuwa rahisi kwake kuingia kwenye makundi maovu na kujikuta anashiriki kufanya uhalifu.
Serikali kama serikali tumewekeza hasa kuanzia awamu hii ya sita, imewekeza kwa kiwango kikubwa katika swala la elimu kuanzia msingi, awali, msingi na sekondari. Elimu ndio njia pekee ya kumkomboa kijana wa Kitanzania katika maisha yake ya hapo baadaye. Na kwa kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanafunzi, niwaambie mna deni. Mna nini? Dr. Samia Suluhu Hassan anawadai. Dr. Samia Suluhu Hassan anawadai. Anawadai nini? Anawadai nini? Lazima deni la Dr. Samia Suluhu Hassan mkalilipe. Lazima deni la CRDB mkalilipe. Tunaelewana? Nilikuwa hapa imeelezwa kwamba kuna upungufu wa madawati 70. Tulikuwa na upungufu kwa ujumla yalikuwa madawati 125. Nishukuru tena benki ya CRDB mmetupunguzia hilo gap. Sasa hivi tuna upungufu wa madawati 75. Lakini yako madawati ambayo kwa bahati mbaya unakuta mengine yamevunjika. Tunayo madawati mengi sana. Kupitia programu maalum ya ukarabati endelevu wa madawati na vifaa mbalimbali vinavyoharibika katika shule yetu, tumejipanga mwezi ujao wa 8 kufanya ukarabati wa madawati ambayo yameharibika ambayo ni zaidi ya 75. Kwa hiyo tunategemea kuziba hili pengo mwezi ujao tutakapofanya ukarabati wa madawati ambayo yameharibika. Fedha hizo zipo, madawati yapo, tutayakarabati na tutamaliza upungufu huu mwezi wa 8. Mkakati kama wilaya kwa upungufu wa madawati tuliokuwa nao kwenye shule za msingi, tumejipanga kwenye shule za msingi mpaka sasa hivi tumeweka ratiba ya kutatua tatizo la madawati shule ya msingi. Tumetenga milioni 150. Milioni 150 zipo sasa hivi zimeshalipwa kwa mkandarasi, anaendelea na utengenezaji wa madawati. Tukikamilisha madawati haya ambayo tumetoa kandarasi kwa shilingi milioni 150, tunakuja kutatua tatizo la madawati upande wa shule za msingi.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ninakwenda kushukuru kwa CRDB Benki walichokwenda kutufanyia. Wamekwenda kututengenezea madawati 50. Hivyo sasa hivi hatuna shida ya madawati. Tunaahidi tutakwenda kusoma kwa bidii na kulipa deni la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Napenda kuishukuru benki yetu ya CRDB ambayo imetuletea madawati haya ambayo yanaenda kupunguza idadi ya madawati ambayo yalikuwa yamebakia kuhitajika katika shule hii, madawati 128.
Tunapoanza kupunguza madawati 50 itakuwa imesaidia katika idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo napenda kusema asante kwa CRDB na vyote mlivyotufanyia, na Mungu awabariki. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.